E bwana, inakuwaje? Mimi naitwa Namisi Mswahili na asante sana kwa kujoin in for the first time. Kwa wale ambao ndio utakuwa producer, creator, a presenter, journalist and a filmmaker na mambo mengi tu ambayo wale ambao ndio tumekutana siku nyingi, najua mnafahamu vitu vingi ambavyo nimejaribu kutouch on in the entertainment industry, film industry, production nzima tumefanya and here we are. So kikubwa ni kwamba asante sana kwa kusupport na kuendelea kutazama. I want to introduce to you a new side of me ambayo sasa ndio hii commentary especially on the politics za Kenya, Africa na kijumla tu what is trending, what is happening especially in the current affairs world, ndio tutakuwa tunazungumzia sana kuhusiana na mambo hayo kwenye hii channel. So stay tuned for more updates. Top on the trends today ni kwamba siku tu watu walipoamuka ni kwamba huyu aliyekuwa MP wa Lugari zama hizo Cyrus Jirongo ameaga dunia na aliaga kupitia ajali ya barabarani. Tunaomba Mwenyezi Mungu kwamba aweze kuilaza tu roho yake mahali pema. Kwa hiyo tutakuwa tunazungumzia that story ambayo inaendana na hiyo, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakijiuliza na kujikumbusha tu kwamba kuhusiana maisha yake, wanakumbuka nini Cyrus Jirongo, jina hilo likitajwa ni nini kinakumbukwa zaidi. So kwa wale ambao waliishi zama hizo, miaka hiyo ambayo alihudumu na wakati huo ambapo jina lake lilikuwa very famous as a business person, as a politician, ni 1992 hapo wakati mambo hayo ya YK92, the young Kenyans ambao walikuwa wameungana pamoja kuweza kusupport ile ambayo ndio ilikuwa serikali ya Rais Daniel Arap Moi wakati huo, wakati ambapo alikubali sasa kwamba Kenya inaweza kuwa na vyama vingi, na kukawa na kampeni kubwa sana ya kutaka kumuondoa madarakani, lakini kuna vijana tu ambao waliungana pamoja wakajiita YK92, na hao walikuwa wanaungana kwa ajili tu ya kuweza kumsupport Rais Daniel Arap Moi. Miongoni mwa hao vijana ni huyu Cyrus Jirongo ambaye ameondoka leo hii, na pamoja na rais wa sasa wa nchi ambaye ni Rais William Ruto, miongoni tu mwa majina mengine ambayo ametajwa tajwa kwenye hicho kikosi. So basically ni kwamba wakati huo ndio pia kukawa na printing ya 500 note ambayo ilikuwa na picha hii ya Rais Daniel Arap Moi wakati huo. Kwa hiyo noti ikawa inatumika sana wakati huo kwa sababu ndio ilikuwa imekuwa printed, it's new, na kwa vitu vingi hiyo ndio ilikuwa kwanza noti ambayo ilikuwa kubwa zaidi kulingana na historia. So basically katika kutumia hiyo noti, na ikawa inahusishwa sana na agenda ama zile politics ambazo zilikuwa zinafanywa na hilo kundi la YK92, kwamba akienda sehemu katika movement zao, katika kufanya zile kupigia debe Rais Daniel Arap Moi, walikuwa na dish out hiyo 500 note kwa watu wengi, wanapeana ile hela kwa watu, na ndio basi hiyo association, ni association kwamba kule kuhusishwa na ile noti ikawa kwa vichwa vingi, watu wengi vijana ambao waligrow wakati huo hadi wanasiasa ambao waligrow wakati huo wakiwa groomed into the political arena, wanakumbuka sana hiyo noti na walikuwa wanamheshimu sana Jirongo kwa sababu yeye ndiye alikuwa chairperson wa hilo kundi la YK92, kundi lake ambalo lilikuwa linamsupport Rais Daniel Moi, na vijana wengi walikuwa wanaogopa kutokana na zile politics za wakati huo tu, unakumbuka kwa wale ambao wamesoma historia, na kama hujasoma ndio maana tuko hapa ili kuweza kueleza kupitia vyombo vya habari, kupitia hizi platforms ambazo tuko nazo. So yeah, keep watching. Na wakati ambapo pia kulikuwa na interview ambayo ilishaifanywa baina ya kulikuwa tu mazungumzo kwenye mitandao ya kijamii baina ya ambaye ndio Secretary General wa sasa wa ODM Edwin Sifuna, wakiweza kuzungumza na Cyrus Jirongo wakati huo akiwa hai, wakawa wanaongea mambo mengi tu ya kisiasa, nchi inavyoenda, na Edwin Sifuna akamuuliza swali, mbona hiyo noti ya 500 inahusishwa sana na jina lake?
And I want to
Why did they attach your name personally, your name to the 500 shilling note?
actually, thank God I'm alive. I can still talk.
Yes.
I even was under attack, if you remember, the time they opened the fire on me in Westlands.
Yes.
They really tried hard to look for a scapegoat. That scapegoat was meant to be YK92, a team that Jirongo led. They tried and tried and tried, including elimination, so that they can find where to put the blame. All through, we have gone through cases of Goldenberg. I don't appear. But you'll find names there that were handling all that money. Even if you have what power, assuming the money was being printed and given to Jirongo, Jirongo would not have distributed that money. Actually, if you ask me what was spent, I have no idea.
Akawa anajibu kwamba akijitetea kwamba jina lake halifai kuhusishwa na hiyo noti, sema tu kwamba wakati huo ndio hizo activities za YK92 ziliendelea zaidi, na wakati huo pia ndio hiyo noti. Kwa hiyo kisadifa tu kwamba noti ilikutana na politics zao wakati huo na ilibidi tu watumie hiyo pesa, na akasema kwamba pesa nyingi ambazo walikuwa wanapata kwa sababu hilo kundi lilikuwa linahusishwa na pesa nyingi, yani walikuwa rich, walikuwa na pesa sana, walikuwa yani wakienda sehemu fulani wanapeana pesa kwa wingi. So basically watu wakaanza kusema, wakawa na zile kasumba kwamba ile serikali wakati huo ilikuwa inatumia ile kundi katika kuweza kuchapisha pesa na kuhakikisha kwamba kuna pesa nyingi za kutumia kugawa watu. Of course, without proof you can't claim that, na ndio maana tunazungumzia tu kwa sababu ni historia imekuwepo na pia kwa sababu ni personality ambayo iko behind that story, lazima tutajetaje mambo kama hayo. So basically that's what happened, but huyu ambaye ni marehemu kwa sasa Jirongo alikana akasema kwamba kazi ya kuprint pesa wakati huo ilikuwa bado ya Central Bank na kwamba hakuna kitu kama hicho ambacho kingefanyika chini ya kapeti. Kwa hiyo vitu vingi tu viliwekwa pamoja, but those guys were known to have money, they were rich and they were dishing out money to the public, especially the 500 note. Na kwa sababu ya hiyo 500 kuwa ni hela nyingi ambayo ilikuwa kwa circulation wakati huo, ikahusishwa sana na chama hicho ama kundi hilo la YK92. So that's the story behind that, kuhusishwa na hiyo noti ya 500 na huyu ambaye ni Cyrus Jirongo. Kwa wakati fulani hiyo noti ikaitwa Jirongo kwa vijana ambao walikuwa na grow wakati huo. Kwa hiyo that's the story, and beyond the politics we go into dissecting some of these stories, talking about it so that hii information iwepo pale nje, watu waweze kujua na kuweza kukumbuka, especially about political personalities, what is trending, what's happening within the current affairs world. Nitakuwa hapa mara nyingi tu tunaweza kuzungumza tukiwezeshwa kuweza kujadili what is happening in that sphere. We'll be talking about those issues, so stay tuned, subscribe, watch, like, tufate kwenye mitandao ya kijamii ni support. Tuko leo na microphone hii, tunataka tukuwe na setup ya studio ambayo ni nzuri, light. Leo ni moja, nataka ziwe nyingi. Kwa hiyo tuendelee kupambana kuweza kusukumana na kuhakikisha kwamba we continue telling these stories to the next generation in the most simpler way possible, watu waweze kuielewa. Mimi naitwa Namisi Mswahili. Hadi wakati mwingine, have yourself a blessed weekend, blessed Saturday.
Wawache. Hakuna fitina, hatutaki fitina Kenya.
A place that people can enjoy, a place where enterprise can grow.
Be busy in our work as leaders are also busy executing their mandate.
These are the teachers that mark all these exams once they are administered.
Keep the noise away.
I can submit without fear of contradiction that so far it is working.